Rapper Sarkodie kutoka nchini Ghana ametua Tanzania baada ya kutoka huko nchini Kenya. Utafahamu ni siku kadhaa tu tulikuwekea video hapa ambayo inamuonyesha akiwa ametua huko nchini Kenya kwa ajili ya kufanya media tour, lengo ikiwa ni kupromote album yake mpya inayoitwa No Pressure. Sasa amefika pia Tanzania ambapo ni jana amewasili hapa, na yote hii ni kuendelea tu kuipromote album yake hii ya No Pressure kwenye nchi mbalimbali za Afrika. Na hapa Tanzania msanii ambaye ameonekana yupo karibu sana na Sarkodie ni Harmonize. Utafahamu wameshafanya kazi pamoja kwenye ile single ya kwanza DM Chick, na sasa hivi tena Sarkodie akaja kumshirikisha Harmonize kwenye albamu yake hii ya No Pressure. Kuna ngoma amefanya na Harmonize humo ndani. Kwa hiyo hata hapa Tanzania baada ya kutua, Harmonize alikwenda kumpokea pale airport, na kuna hizi video ambazo nitakuachia uzitazame pia ambazo zinamuonyesha Sarkodie akiwa nyumbani kwa Harmonize kwenye ule mjengo wake ambao anauita Konde Village. Na nilimuona pia msanii Dayna Nyange na watu wengine wengi ambao walikuwepo hapo, wanakunywa, wanaenjoy, wanasikiliza ngoma mpya. Pia Country Boy nimemwona yuko hapo, na kuna baadhi ya ngoma pia Country amezisikilizisha hapo. Sijui ni ngoma ambazo amemshirikisha Sarkodie ama ni ngoma yake mwenyewe. Nadhani hivyo ni vitu ambavyo tutakuja kufahamu baadaye baada ya ngoma hizi kuwa zimetoka, lakini nitakuachia utazame video hizi ambazo kuna moja hiyo video ambayo utasikia pia Country Boy akisikilizisha hiyo ngoma mpya. Na hapo kwenye sehemu ya comments nataka uniambie mtazamo wako ni nini baada ya kuona love hii ambayo Harmonize anaionyesha kwa rapper Sarkodie kutoka huko nchini Ghana. Na utakumbuka kipindi kile ambapo Harmonize alikwenda kule Ghana akakutana na Sarko, lakini pia Mr Eazi na wasanii wengine wengi sana. Sarko alimfanyia vitu kama hivi hivi, kwa maana ya kwamba kumkaribisha Ghana na nini, akamhost, kumtreat na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kama Harmonize na Sarko wamekuwa na huo ukaribu sasa hivi mkubwa sana ambao unafanya waweze kujaliana na kusaidiana kwenye vitu kama hivi kama wasanii, au vipi? Anyway, hapo kwenye sehemu ya comments niandikie mtazamo wako, lakini nikufahamishe kwa wewe ambaye bado hujatembelea kwenye blog yetu, ipo kama kawaida na inafanya kazi masaa 24 kwa wiki. Kila wakati kuna story kali inapanda huko, so make sure unaenda Google pale alafu andika www.sns.co.tz, moja kwa moja utakuwa umeshaingia kwenye blog yetu na kuona kila kitu ambacho tunakiweka huko. Lakini pia kama hujatufollow kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Twitter na Facebook, kote huko tunatumia jina moja tu la Simulizi na Sauti. Na hapa YouTube kama hujasubscribe, make sure unafanya hivyo ili uendelee kupata habari kama hizi kila wakati.